Niseme tumefika hapa kwa sababu ya kupatia wananchi wa hapa hati miliki. Mnajua watu wa Kenya wamekuwa wakigojea kwa muda mrefu sana, kutoka mwaka wa 2013 mpaka leo. Serikali imewahi kupatia hati miliki kama milioni 6. Ukilinganisha na hapo mbeleni miaka 122, serikali za ukoloni na zile ingine tatu zilikuwa zimepatia Wakenya kama hatimiliki milioni 6. Serikali ya Uhuru Kenyatta imeshapatia watu sasa kama milioni 6 kwa miaka 9 peke yake. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ni serikali ya kusema na kutenda. Walisema mambo ya barabara kama 10,000, kilomita 10,000. Sasa tumezidi kama 11,500. Ukiangalia mambo ya maji, sasa hapa Kirinyaga tumeweka hii inaitwa Thiba Dam. Ukiangalia mambo ya stima ndio hiyo. Ukiangalia mambo ya afya hapa Kerugoya tumeona hospitali ya kisasa kabisa, na hata bei ya mchele, bei ya kahawa zote ziko juu, kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta ina maslahi ya wananchi moyoni mwao. Kwa hivyo vile tungesema ni kwamba tumekuja hapa kumaliza ile kazi Mheshimiwa Rais ameanzisha. Tuhakikishe kwamba hii serikali ikimaliza muhula wake, watu wote wa Kenya watakuwa na hati miliki. Unaweza enda kwa benki unapatiwa pesa, lakini usiuze hiyo hati miliki kwa sababu ni ya watu wako, vijana wako na vijana wa vijana wako. Usiuze hiyo hati miliki.